Yeah, msanii Rayvanny V Van Boy Chui, the CEO president wa Next Level Music leo tayari ameposti video ambayo anawaaga rasmi familia yake, lakini timu yake nzima ya Wasafi. Utafahamu pia Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wapo pale takriban miaka 6, na akiwa pale ameweza kufanya vitu vingi, ameweza kuandaa mambo mengi, lakini pia ameweza kuandika historia mbalimbali ambazo kwa East Africa hatukuwa nazo, kama kuingia kwenye charts za Billboard, lakini pia amekuwa msanii wa kwanza East Africa kufikisha streams milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay. Lakini pia amekuwa ni msanii wa kwanza kusimama kwenye majukwaa makubwa duniani na kuchukua tuzo za BET Awards na nini vitu kama hivyo. Lakini akiwa pale pale WCB ameweza kutoa album ya kwake The Sound from Africa, lakini pia ameweza kutoa EP mbalimbali ikiwemo na Flowers ambazo zilikuwa na episode. Sasa leo ameondoka rasmi akiwa tayari na lebo yake ya Next Level Music na amemtambulisha tayari msanii wake wa kwanza Mac Voice. Ameshaondoka leo na ameposti video ikimuonesha kuweza kuwaaga na kuwatakia kila la heri timu yake nzima na familia yake yote ya Wasafi ambao amekuwa akifanya nayo kazi kwa muda mrefu. Nipo mitaa ya Kilimahewa hapa na tayari nipo na washikaji mbili tatu ambao naweza nikaongea nao kuhusiana na hiki ambacho Rayvanny tayari ameshakifanya kuweza kuondoka katika lebo ya Wasafi. Hey, mambo?
Oh,
Unaitwa nani?
Debora.
Debora. Debora, Rayvanny tayari ameondoka pale nyumbani kwake au nyumbani kwao alipokulia, alipolelewa toka mwaka 2016. Wewe unaona hii imekaje kwa upande wako, kwa sababu anaweza akaendelea au anaweza karudi nyuma?
Anaweza akaendelea.
Anaweza akaendelea. So kutoka pale kwake haina effect kwake?
Haina effect kama yeye mwenyewe anaenda kujiendeleza. Anaweza akaendelea.
Anaweza akaendelea. Kwa tuseme kwamba atakiwepo asipokuwepo safi.
Poa tu.
Poa tu.
Kwangu mimi naona poa tu.
Okay, nipo na mwana hapa nyuma mshikaji naye aongee na yeye kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy. Sogea. Mambo vipi?
Shwari si.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Chui. Rayvanny Vanny Boy leo amewaga tayari rasmi Wasafi. Kwa upande wako wewe unaonaje imekaje kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa pale kwa muda mrefu na ameweza kufanya mambo makubwa akiwa pale?
Mimi ninavyoona kwanza ameondoka vizuri.
Yeah.
Amefuata taratibu zote mpaka kutuaga. Na mimi pia ni mwanachama wa nani ni shabiki wa Rayvanny na wa WCB kiujumla.
Mshabiki wa Rayvanny au wa WCB.
Kwa ameondoka vizuri na mtoto amekuwa pale miaka mingi, kwa ameshajua kabisa mziki una wa hivi unakaa hivi, kimataifa tunaenda hivi. Kwa mimi naamini huko anapoenda atafanya vizuri zaidi kwa sababu amechukua kila kitu.
Amechukua kila kitu. Okay, vipi katika upande wa support, kwa sababu tunafahamu WCB ni lebo kubwa sana. Na kumekuwa na tetesi kwamba ni lebo ambayo watu wengi wakiwa pale wanaitumia kama kivuli cha kujificha na kuweza kufika mbali zaidi kwa sababu title ya ile lebo ya Wasafi. Sasa anaenda kusimama peke yake katika lebo ya Next Level Music peke yake akiwa na msanii wake mmoja ambaye tayari ameshamtambulisha Mac Voice. Kwake itakuwa sawa?
Mimi naona itakuwa sawa kwa sababu alikuja pale hana jina.
Yeah.
Kwa WCB imeshampa jina. Tayari Rayvanny ni jina tayari. Ana jina kubwa Afrika.
Yeah.
Kwa hata kama akitoka bado watu tutakuwa tunamjua na ataenda mbali zaidi.
Okay. Eh bana, kama nilivyokuambia tupo kibanda cha chips hapa na nipo na mwanangu hapa, mmoja kati ya watu ambao wanaandaa vitu vyake hapa vya chips chips, yuko ana katakata viazi. Hem, naye ngoja tumuulize matano kuhusiana na Rayvanny kuondoka pale WCB. Brother, vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Rayvanny leo ameaga rasmi kuondoka pale Wasafi. Alipokulia zaidi ya miaka 5, ni miaka 6 amekaa pale, lakini ameweza kufanya mambo makubwa akiwa chini ya mwamvuli wa WCB. Wewe unaona vipi kuhusu swala hili la Rayvanny kuondoka pale WCB?
Ni swala la kawaida kwa sababu yule mtoto amekuwa sasa hivi nataka na yeye akajitegemea kidogo.
Sasa unahisi kwamba atafika mbali zaidi kwa sababu tunafahamu WCB pale uongozi ule nini ni title kubwa sana, ni lebo ambayo ni kubwa sana. Unahisi kama alikuwa anaitumia kama kivuli?
Hapana, atafanya vizuri kwa sababu njia zote anazijua.
Vipi kuhusu ushindani wa baada ya yeye kuwa ametoka pale?
Ushindani hata ukabili.
Eh, ataukabili.
Kwa nini unakuwa unaamini sana kwamba ataweza?
Kwa sababu yule kijana anajua. Rayvanny anajua.
Ngoma gani ya kwake unaikubali sana?
Ni zote tu, zote nzuri.
Ipi?
Ah, sema zote, zote.
Sawa, ipi?
Ambayo ni nzuri zaidi. Ah! Hata ile aliyeimba na yule bwana mdogo yule Mark Voice ni nzuri, ni nzuri.
Ile mwanafunzi wake.
Eh, ni nzuri.
Inaitwaje?
Sema sasa hapo.
Inaitwa Alamba, si ndio? Au Tamu?
Alamba si ameimba Zuchu.
Aimba Zuchu.
Eh.
Bana, ngoma inaitwa Tamu ambayo ametoa Rayvanny na Mac Voice. Madam hizi senti 11 mpoaji. Usisahau kucomment, kusubscribe katika channel ya YouTube yetu.